Karibu tena katika somo letu la nyakati za mwisho, Mathayo 24. Tuendelee ule mstari wa 21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Jamani, mimi nikisoma hivi nasikia kutetemeka, nasikia kuogopa. Yaani Mungu atusaidie kwa kweli, na kwa sababu hili ni neno lake halitapita, ina maana tuna wajibu wa kujiandaa kwa haya ili tukapate kuwa salama. Na kama siku hizo, mstari wa 22, zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Hii ina maana gani? Ni Mungu anatupenda sana jamani. Hii ni kwa ajili, pengine neno hili tunalizungumza kwa ajili ya kukumbushana. Kukumbushana, yani kuna mahali, kama kuna mahali mtu amejisahau, kuwa na ile sensitive, kuwa na attention ya kulinda moyo wake, ya kuhakikisha yuko na Mungu masaa yote, basi na akakumbushwe. Kwa sababu inawezekana pumzi ya uhai, maisha ulionayo, unaendelea na kazi zako, unafanya hili na lile. Inawezekana ni zile siku 100 Yesu alizoomba ule mti kabla hujakatwa, ule mti ambao ni wewe na mimi, kabla haujakatwa, basi upewe siku ili ukapate kuchanua. Huenda tukatubu ndani ya hizo siku 100 ili tusipate kupotea, roho zetu zisipotee milele. Basi unajuaje kama leo ni siku yako ya 99 na kesho ndo ya 100, alafu utakatwa kama hautatubu? Ndio maana tunasema sasa ndio saa ya kutubu, ndio saa ya kutengeneza na Bwana, maana hatujui siku wala saa. Hii chapter mtu akiisoma Mathayo 24 inaeleza kila kitu, yani hamna hata kitu cha kutafsiri, inaeleweka. Mungu amesema yote. Na katika mstari wa 23, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza, kama yamkini hata walio wateule. Bwana atusaidie sana. Kama yamkini hata walio wateule. Hapa panaogopesha. Ni kweli kabisa kwamba mimi ambacho nimekuwa nikiona, ambacho Mungu nimekuwa naona ndicho sahihi tunaweza tukakiishi, ni kuhakikisha kwamba hata kama una kiongozi wako, mtu ambaye anakuinspire, anakufundisha mambo ya kiroho, hebu jaribu kumuona Roho Mtakatifu ndani yake. Hebu jaribu kuelekeza moyo wako kumuona Yesu, mtazame Yesu mfufuka, mtazame Yesu. Kwa hiyo utakapokuwa unaelekeza moyo wako, kiroho chako kumtazama Roho Mtakatifu ndani ya yule kiongozi, basi ataweza kukusaidia kujua ni kiongozi sahihi katika maisha yako, katika safari yako, katika hatima yako ya maisha ya kiroho kwenda mbinguni. Mungu atusaidie sana. Na tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki utakaoonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyo kuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Bwana atusaidie sana. Mstari wa 29 anaendelea, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatokea mwanga wake, na nyota hautatoa na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Mstari wa 31, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake Toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi anaendelea mstari wa 32. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi, mstari wa 33, nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Tunaendelea kuyaona mambo mengi, wala sina sababu ya kuyataja. Ambacho Roho wa Mungu anasema ndani yangu ni kwamba tutambue kuwa yu karibu mlangoni, tukitumia mfano huu wa mtini. Na mstari wa 34, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Je, tunayajua maneno ya Mungu? Je, tuna Biblia tunaweka chini ya mto kwamba inilinda, unaweka hapo kichwa, unaona uko salama? Ni wajibu wetu kuifungua, kuisoma, kuomba uwepo na uvuvio wa Roho Mtakatifu ambaye ni mwandishi na mwalimu na mtafsiri wa kitabu cha Biblia, aweze kutupa lile neno la Mungu ambalo ni uhai, ambalo ni roho iliyo kamili ya kutusaidia. Biblia inasema neno la Mungu lipo kwa ajili ya kutimiza makusudi ya Mungu. Kama wewe ni mgonjwa uko kitandani au uko hospitali au uko nyumbani, lakini wewe ni mgonjwa, neno la Mungu linasema katika Zaburi 103 au 102 mstari wa 3, mimi ndiye nikuponyaye magonjwa yako yote na kukusamehe maovu yako yote. Ina maana kama ugonjwa umesababishwa na uovu fulani, Mungu ndiye anayesamehe uovu. Mungu ndiye anayetuondolea magonjwa yote. Ni neno la Mungu. Mgonjwa akisimama na neno hili, basi litatimia kwa sababu ni roho kamili ya kutimiza. Biblia inasema neno la Mungu ni kama mvua, ni kama barafu inavyodondoka, haijawahi kurudi juu, ikarudi tu, bali inatimiza kusudi, bali mbegu ya mkulima chini inamea. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Bwana atusaidie sana. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukaendelea kusoma chapter hii yote, nini kitatokea, Roho Mtakatifu akakuongoza kwamba nini kimeshatokea, ujiandaeje, ukae katika mkao gani, unene nini, useme nini, ufikiri nini, uwekeje, ili kwa kweli inaumiza sana, na Mungu atusaidie sana, Mungu anisaidie kwamba maisha haya ni mahangaiko tangu tunazaliwa. Mtu mmoja akasema unavozaliwa tu unapigwa kakofi ili ulie, ukilia ndio uhai umeonekana. Kwa hiyo ni kwamba maisha yetu hapa duniani ni mahangaiko, hata uwe tajiri hata uwe una nini, ni mahangaiko tu. Sasa maisha haya mafupi tunaishi miaka 70, 60, 80, 90, 100, 120 ukiishi sana. Tuishi kwa mahangaiko haya kweli jamani, alafu umilele tukaishi tena katika umilele wa mateso, kuanguka kwenye shimo. Yaani maisha yako milele yote unaanguka tu, uko kwenye zoezi la kuanguka lisilofika mwisho, kwenye moto. Kwa kweli tujaribu kukumbushwa kwa neno hili, tusome kwa kina hii sura ambayo ni Mathayo 24, tutafakari mioyoni mwetu, tujitafakari. Mungu atusaidie tuendelee kusimamaje ili tukapate kupona. Mstari wa 42 anasema, kesheni basi kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili. Na mimi na wewe tufahamu neno hili. Kama mwenye nyumba angalijua ile zamu ya mwivi atakayokuja, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoijua, msiyodhani, mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, Awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kuwa na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua. Atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Sasa anapomaliza kuzungumza haya katika ile chapter ya 24, anaingia chapter ya 25, anasema ndipo ufalme wa, yani baada ya hayo sasa kuwa yametokea, anasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Kwa tuna wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Sasa nini kilijiri katika hawa wanawali? Kuna makundi mawili, wapumbavu na wenye hekima. Sasa tuangalie ni wepi wapumbavu, ni wepi wenye hekima. Alafu tukajichunguza, tusisome tu kama story au tukasema oh, tukaliacha hapo. Neno la Mungu halitapita, linatupa mafunzo, linaenda kutubadilisha. Tujichunguze, tujichambue, ujue kabisa kwamba umesimama katika nafasi ipi. Wewe ni mwanamwali mpumbavu au ni mwanamwali mwenye hekima? Na tukiendelea kusoma, watano wao kati ya hawa wanawali 10, watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Tujichunguze, wenye busara walikuwaje na wewe ukoje, mimi nikoje, na wenye wapumbavu walikuwaje, mimi nikoje, wewe ukoje, ili tupate. Na mimi huwa naamini katika kila kuishi kwa mwanadamu kuna nafasi nyingine ya kurekebisha. As long as unapumua bado, yani kwa sababu tu bado tuna pumzi ya uhai, tuko hapa duniani, tuna nafasi ya kurekebisha, tuna nafasi ya kubadilika, tuna nafasi ya kusema uovu basi, sasa ninakuwa mtu mwema. Nina nafasi ya kusema sasa mimi ninaacha hii kazi ya umalaya, ninaanza kumtumikia Bwana. Mimi ninaacha hii kazi ya ujambazi, ninaanza kumtumikia Bwana. Mimi ninaacha hii kazi ya kusengenya, ninaanza kumtumikia Bwana. Mimi ninaacha hii kazi ya kusema uongo, ya kusingizia uongo, ya kusengenya watu, ya kuchukiana na watu, ninaanza kumpenda Bwana. Tuna nafasi, tuna nafasi. Na Biblia inasema tumtafute Bwana wakati anapatikana. Mungu anapatikana saa zote sisi tunapomgeukia. Sasa tuangalie wanawali watano na wanawali 10. Wanawali 10, watano wenye hekima, watano wapumbavu. Sasa watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Sasa inawezekana hapa tumeona katika ile mstari wa 24, haijalishi, inawezekana wateule pia wakaanguka kwenye shida na dhiki ya maisha. Watu ambao ni wateule, mimi na wewe tunayehubiri Injili, mimi na wewe tunaoenda kanisani, mimi na wewe tunaoimba kwaya, mimi na wewe tunaoimba kumwabudu na kumsifu Mungu, hatuko bado exceptional kama kwenye dhiki, kama hatutasimama katika roho na kweli, kama hatutasimama katika uaminifu wote, kama hatutasimama nje ya injili ya kusifiana sifiana. Tunahitaji injili inayoenda kutubadilisha, inaenda kutuponya, inaenda kubadilisha maisha yetu tupate kwenda uzimani. Mungu atusaidie sana. Sasa wale wenye hekima waliweka mafuta ambayo yangewastahimilisha. Na hebu tuendelee kwanza kusoma pamoja afu tutaona. Hata bwana harusi alipokawia, Wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wote walibeba taa, wote waliamka kwenda kumlaki. Kwa hiyo wote tunaenda kanisani, wote tunaimba watu wakiimba, wote yani wote. Lakini katikati ya hao wote wapo wanawali watano wapumbavu na wanawali watano wenye hekima. Mimi na wewe tuko kwenye kundi gani? Kwa hiyo wale wanawali wenye hekima walibeba mafuta ya kutosha, ya kutosha. Tena wakasema hata pale ambako mwanawali huyu atachelewa waweze kuwa na akiba ya kutosheleza ule muda wa kusubiri. Lakini wale wengine hawakufanya hivyo. Sasa haya mafuta wakaweka ya kutosha na ya akiba. Mungu atujalie sana nguvu ya kiroho, utafutaji wa kumtafuta Mungu na nguvu zake wa ziada, kama wale walivyoweka mafuta ya ziada. Mungu atusaidie sana. Kunahitajika kitu cha ziada katika maisha ya Mkristo ambaye yuko katika roho na kweli. Kitu cha ziada tofauti na mwingine yoyote. Je, kuna nini cha ziada kwangu? Kuna nini cha ziada kwako? Ni swali napaswa kujiuliza. Ni swali unapaswa kujiuliza kama kweli tuko serious na swala zima la safari ya kwenda mbinguni. Bwana atusaidie sana. Mstari wa 7, mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu sasa wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Hapa mimi ninapata kutafakari vitu viwili. Kwanza, kwa nini hawakuwagawia? Kwa sababu yale mafuta ni kitu kinasimama, ni kitu cha kiroho cha ndani ambacho kila mtu ana cha kwake. Huwezi leo siwezi kama hujatengeneza undani wako ukamvaa Kristo, mtu mwingine hawezi kutoa kwake akakupa wewe. Kwa hiyo hapa inanipa maana kwamba haya mafuta walioyabeba ni kitu cha ziada cha rohoni, hofu ya Mungu ndani yao, hofu kuu ndani yao ya kumtafuta Bwana, ndicho walichokuwa nacho cha ziada ambacho huwezi ukakitoa ukasema nimpe huyu. Unaweza ukashare na mtu kama tunavyohubiri Injili, kama Injili inavyohubiriwa duniani kote, lakini undani wa mtu ni mtu mwenyewe anafanya maamuzi ya kutengeneza, kuweka mwanga na maisha ya ndani ambayo yana mwanga unaomtangaza Kristo, mwanga ambao giza haliwezi kuugusa. Ni kitu binafsi, ni kitu cha mtu kukitengeneza ndani. Bwana atusaidie sana. Na kitu kingine hapa ambacho nimekitafakari sana, kwamba walipowaambia ondokeni kwenye mstari wa 9, lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Sasa ule ni usiku wa manane. Haya, sasa wakajinunulie kwa watu wa nani anauza ule usiku wa manane? Na pia na hao walipokuwa, mstari wa 10 unasema, na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. Sasa usiku huo walienda kununua wapi? Usiku huo walienda kununua wapi? Ina maana kwamba bado usiku wa manane kuna maduka gani yanauza mafuta? Ina maana ni kitu cha giza, yaani bado ni uharibifu tu. Na wakati wameenda, wale waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Mstari wa 12 anasema, akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi, basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Na kuacha na neno hili, basi tukeshe, maana hatujui siku wala saa. Mungu akubariki sana.